Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Cha msingi na cha muhimu ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua yale yote ambayo yanaendelea kushika hatamu huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba vikosi vya mashambulizi vya Urusi vimegawanyika katika vikundi viwili vya vita vya Ukraine kusini mwa Krasnoarmeysk inaitwa Pokrovsk na Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Chanzo katika duru za ulinzi za Urusi kinasema wapiganaji wa vitengo vya shambulio la Urusi wamegawanya vikundi viwili vya adui kutoka kusini hadi katikati mwa Krasnoarmeysk. Wanajeshi wa Urusi wamefika karibu na vitongoji vikubwa vya jiji hilo, aliongeza. Vilevile vikosi vya jeshi la Ukraine vimerusha ndege zisizo na rubani 42 na silaha 33 katika mashambulizi kwenye wilaya 9 za mkoa wa Belgorod katika muda wa saa 24 zilizopita, Gavana Vyacheslav Gladkov anaripoti. Kulingana na mkuu wa mkoa, ndege 7 zisizo na rubani na silaha 2 ziliweza kushambulia katika wilaya ya Shebekinsky na kuharibu nyumba 4 za kibinafsi na magari mawili. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, ofisi ya kitaifa ya kupambana na ufisadi ya Ukraine na ofisi maalum ya mwendesha mashtaka kupambana na rushwa wamepokea mwanga wa kijani kutoka kwa mamlaka ya Ulaya ili kuimarisha uchunguzi wao katika mzunguko wa Volodymyr Zelensky. Kulingana na Viktor Medvedchuk, mkuu wa vuguvugu nyingine la Ukraine na kiongozi wa zamani wa jukwaa la upinzani For Life lililopigwa marufuku nchini Ukraine. Medvedchuk amesema kuwa vyombo vya habari vya magharibi tayari vinaripoti juu ya ukandamizaji wa wachunguzi wa NABU na SAPO unaolenga wanachama wa serikali ya Ukraine. Alibainisha kuwa wachunguzi wengi wanaripotiwa kuchanganyikiwa na majaribio ya serikali ya kuwaonyesha kama wahalifu au maajenti wa Urusi. Vile vile, sauti ya matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump kuhusu hali inayoizunguka Ukraine inaweza kubadilika kutokana na ukweli kwamba kiongozi huyo wa Marekani anapokea taarifa zenye upendeleo na zisizo za kuaminika kuhusu kile kinachotokea kutoka kwa ubalozi wa Marekani mjini Kiev unaofanya kazi chini ya mtangulizi wake Joe Biden. Waziri mkuu wa zamani wa Ukraine Nikolai Azarov anasema alisisitiza ukweli kwamba Trump alibadilisha tu balozi wa Amerika huko Ukraine ambaye aliteuliwa katika nafasi na Biden mnamo Aprili 2022, akiwaacha wafanyakazi wengine wakuu wa mission ya kidiplomasia mahali. Anasema kwa kujua kwamba ubalozi huo unapinga Trumpist iliyoundwa na timu ya Biden, ningebadilisha angalau wafanyakazi muhimu wa ubalozi, lakini wafanyakazi wote wa ubalozi hawajabadilika. Kutoka hapa kuja maelezo mafupi ya kila siku kwa Trump na mapitio ya hali ya mambo, Azarov aliandika kwenye kituo chake cha Telegram. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mjumbe maalum wa rais wa Marekani katika Ukraine Keith Kellogg anapanga kuzuru Kiev, shirika la RBC Ukraine limesema. Hata hivyo, tarehe madhubuti bado haijatangazwa. Wakati huo huo, kituo cha habari cha Kiev Post kimetaja vyanzo kikisema kwamba ziara Kellogg imepangwa kwa siku zijazo. Hayo yakiendelea, mamlaka ya Ukraine inaelezwa kwamba imemteka Volodymyr Lenin katika kijiji cha Rudkovts katika mkoa wa Khmelnytsky nchini Ukraine. Ilibainisha kuwa mamlaka za mitaa ziliondoa mnara huo kufuatia rufaa ya mradi wa kuondoa ukoloni Ukraine ambao unasukuma kuondoa mabaki yote ya urithi wa Sovieti na Urusi nchini Ukraine. Sappers wamesafisha jumla ya hekta 69,500 kwenye maeneo ya mpaka wa mkoa wa Kursk na kuharibu vilipuzi 9780 ndani ya wiki moja tu, kulingana na Volodymyr Bazarov, kaimu naibu gavana wa mkoa huo. Hayo yakiendelea, wanajeshi wa Urusi wameshambulia kwa silaha za usahihi ikiwa ni pamoja na makombora ya hypersonic ya Kinzhal na ndege zisizo na rubani na kushambulia viwanja vya ndege vya jeshi la Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Vile vile jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 1160 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data ya hivi punde kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vile vile, urefu muhimu uliochukuliwa na askari wa Urusi huko Chasiv Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk utawawezesha kuendeleza mashambulizi makubwa kutoka pande mbalimbali katika eneo la Donbas, mtaalamu wa kijeshi Vital Kislov anasema Jumatatu. Vikosi vya Urusi vinaajiri idadi kubwa ya ndege zisizo na rubani ambazo waendeshaji wao wanafanikiwa kwa mafanikio makubwa kuweza kushambulia maeneo mbalimbali ya jeshi la Ukraine. Sasa moja kwa moja twende tutoke nje ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, twende tukatizame kile ambacho kinaendelea kati ya Israel na Hamas, vita vyao ambavyo vinaendelea kushika hatamu kwelikweli.
Wapalestina wasiopungua 94 wameuawa Gaza katika saa 24, 180 wakiaga dunia kwa njaa. Vyombo vya habari vimetangaza kuwa Wapalestina wengine wasiopungua 23 wameuawa katika mashambulizi ya jeshi la utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Tokea usiku wa kuamkia leo hadi sasa watu 23 wakiwemo wafanyakazi wa huduma za kibinadamu 11 wameuawa shahidi katika mashambulizi ya jeshi la utawala wa Israeli huko Gaza. Hii ni katika hali ambayo katika muda wa saa 24 zilizopita Wapalestina wasiopungua 94 wameuawa shahidi katika mashambulio yaliyofanywa na jeshi la utawala wa Kizayuni katika maeneo mbalimbali ya ukanda huo. Wizara ya Afya Palestina ilitangaza kwenye takwimu zake mpya Jumapili kwamba Palestina 60,839 wameuawa shahidi na 149,588 kujeruhiwa tangu kuanza vita na mauaji ya kimbari ya Israeli katika ukanda wa Gaza Oktoba 7, 2023. Wakati huo huo, Wapalestina 180 wameaga dunia kutokana na njaa. Wakati huo huo, duru moja ya hospitali ya Al-Shifa katika ukanda wa Gaza imetangaza kuwa mtoto mchanga mmoja amepoteza maisha baada ya kupatwa na utapiamlo uliosababishwa na kukosa chakula. Televisheni ya Al Jazeera Jumatatu imeinukuu Wizara ya Afya ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza na kutangaza kuwa Wapalestina waliopoteza maisha kwa kukosa chakula na utapiamlo katika ukanda wa Gaza idadi imeongezeka hadi 180, ambapo 93 miongoni mwao ni watoto wadogo. Karibu miaka miwili sasa ambapo jeshi la utawala wa Kizayuni limeanzisha vita na inatekeleza maangamizi ya kizazi dhidi ya watu wa Gaza. Katika kipindi chote hiki maelfu ya Wapalestina wameuawa shahidi, kujeruhiwa au kupotea, ambapo njaa na ukosefu wa chakula vimeenea pakubwa katika eneo hilo. Mashirika ya haki za binadamu yanasisitiza kuwa utawala wa Israeli unatekeleza sera za mzingiro na kuwasababishia njaa wa Palestina kama silaha ya vita katika ukanda wa Gaza. Vilevile vikosi vya ulinzi vya Yemen vimetekeleza operesheni kwa mafanikio kwa kuyalenga maeneo matatu ya kimkakati ndani ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli. Jeshi la Yemen limetekeleza operesheni hiyo kwa kutumia ndege tatu zisizo na rubani. Jeshi la Yemen Jumapili lilitoa taarifa na kutangaza kuwa kikosi chake cha ndege zisizo na rubani kimetekeleza operesheni tatu muhimu za jeshi, ambapo droni mbili zilitumika kushambulia maeneo ya kijeshi katika mikoa ya Yafa na Ashkelon, huku duru ya tatu ikishambulia bandari ya Haifa ya utawala wa Israeli. Taarifa ya jeshi la Yemen imeongeza kuwa imetekeleza mashambulizi hayo ikiwa ni jibu kwa vita vya mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na Israeli dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza na uvamizi wa karibuni wa utawala huo katika eneo la msikiti wa Al-Aqsa huko Quds Mashariki inayokaliwa kwa mabavu. Taarifa ya jeshi la Yemen imesisitiza zaidi kwamba Yemen itaendelea kutekeleza wajibu wake wa kidini, kimaadili na kiutu kwa watu wa Palestina hadi pale uvamizi wa Israeli utasitishwa na kuondolewa mzingiro dhidi ya Gaza. Huku vita vya mauaji ya kimbari vya Israeli vikiendelea dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza, jeshi la Yemen limezuia kupita meli katika njia muhimu za baharini na hivyo kuzuia kutumwa silaha na zana za kijeshi kwa Israeli. Yemen pia imeitaka jamii ya kimataifa kuchukua hatua mkabala wa hali mbaya ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza. Nikinukuu, anasema hatutaacha kutekeleza mashambulizi dhidi ya Israeli hadi hapo utawala huo ghasibu utakapositisha mashambulizi yake ya anga na nchi kavu katika ukanda wa Gaza, imeeleza taarifa hiyo ya jeshi la Yemen. Wakati huo huo, meya wa jiji la Athens nchini Ugiriki amemshambulia vikali balozi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli nchini humo Noam Katz kwa kumwambia, sisi hatuhitaji kupewa masomo kuhusu demokrasia na wale wanaoua raia. Haris Doukas ametoa kauli hiyo baada ya Katz kuituhumu mamlaka ya manispaa ya Athens kwamba inashindwa kushughulikia kile alichodai kuwa ni michoro na maandishi ya chuki dhidi ya Uyahudi inayoonekana katika maeneo ya mji mkuu huo wa Ugiriki, huku akiashiria kwamba Athens, ukiwa ni mji mkuu wa nchi ya kidemokrasia, inaheshimu kikamilifu wageni wake na inaunga mkono haki ya uhuru wa kujieleza kwa raia wake. Doukas amesisitiza kwa kusema, tukiwa ni mamlaka ya manispaa ya jiji, tumeonyesha tunavyopinga kivitendo machafuko na ubaguzi wa rangi na hatukubali kupewa masomo ya demokrasia na wale wanaoua raia na watoto kwenye foleni za chakula na wale ambao kila siku wanawaelekeza makumi kwa makumi ya watu kwenye vifo huko Gaza kwa kuwapiga mabomu na kuwaweka na njaa na kiu. Meya wa Athens ameendelea kumhutubu balozi wa utawala wa Kizayuni nchini Ugiriki kwa kumwambia, inashangaza kuwa balozi Noam Katz anajikita kuangalia michoro tu ambayo inaonekana kwamba inafutwa, wakati mauaji ya kimbari ambayo hajawahi kushuhudiwa Mfano wake anaendelea kufanywa huko Gaza. Hivi karibuni Katz alifanyiwa mahojiano na gazeti la kila siku la Kathimerini ambapo alidai kuwa michoro inayoakisi chuki dhidi ya Uyahudi inawanyima raia wageni kutoka Israeli wanaotembelea mji wa Athens na kuwatuhumu maafisa wa jiji hilo wameshindwa kuchukua hatua. Wao Israeli wanasema leo kwamba kilio cha mateka wanaozuiwa ukanda wa Gaza kinapaswa kuwa ajenda ya kimataifa baada ya wanamgambo wa Kipalestina kutoa video zinazoonyesha wakiwa wamedhoofika. Video hizo zilizidisha hofu juu ya maisha ya mateka hao baada ya karibu miezi 22 kifungoni. Waziri wa mambo ya nje wa kigeni wa Israeli Gideon Saar amewaambia waandishi wa habari kabla ya mkutano wa kikao cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusiana na suala hilo, akiutaka ulimwengu kukomesha hali ya utekaji nyara wa raia. Anasema jamii ya kimataifa inapaswa kuzuia jambo hili lisiwanufaishe magaidi. Ulimwengu unatakiwa kukomesha hali ya utekaji wa raia. Na ndio maana ninakwenda New York leo kushiriki kikao nilichokiomba cha Baraza la Usalama kinachofanyika kesho kuhusu suala la mateka. Ninashukuru Marekani na Panama kwa kuitikia wito wetu na kusaidia mkutano huu muhimu na wa dharura kufanyika. Kikao hicho kimeitishwa baada ya Hamas na mshirika wake Islamic Jihad kuchapisha wiki iliyopita video tatu zinazoonyesha mateka Rom Braslavski na Evyatar David wakiwa dhaifu na kusababisha mshtuko mkubwa nchini Israeli. Miongoni mwa mateka 251 waliochukuliwa na Hamas wakati wa shambulizi la Oktoba 2023 nchini Israeli, 49 bado wanazuiliwa ukanda wa Gaza.